Ndani ya wilaya ya Chato kwenye vijiji mbalimbali ndipo ambapo tunazunguka ili kuweza kupata watu mbalimbali ambao wamebeba kumbukumbu na historia ya Daktari John Pombe Magufuli. Nimekutana na mzee Samuel Bigambo, yeye akiwa ni mkazi wa maeneo haya ya Chato tangu mwaka 1963, ikiwa ni miaka minne tu baada ya Dr. John Pombe Magufuli kuzaliwa. Yeye ana mengi ambayo anaweza kutujuza kuhusiana na historia ya Dr. Magufuli. Mzee Bigambo, kwanza poleni na msiba huu, nyie majirani zake na ambao mmefahamiana na Dr. Magufuli tangu zama hizo akiwa mtoto kabisa.
Ndiyo, huu msiba tunapoa, lakini hatutapoa. Tumempoteza mtu ambaye alikuwa ni taa yetu, ilikuwa ni taa yetu kwa Chato na Tanzania nzima, lakini kwa sababu ni mapenzi ya Mungu inabidi tukubali.
Chato. Chato ni kitu gani?
Hii Chato lakini pia Chato kwa kuitwa Chato, Chato iko kando kwenye kando kando ya ziwa, na hili ziwa limepakana na kisiwa cha Rubondo. Sasa Rubondo wavuvi wengi na samaki zilikuwa ni nyingi, walikuwa wanavua, lakini kama unavyojua ziwa huwa mara nyingine linachafuka. Kuna wakati ziwa lilichafuka, sasa wavuvi wakashindwa kuhimili mitumbwi yao. Tulikuwa ndio tumitumbwi twa kufunga na kamba, basi kikawasukuma mpaka wakatua hapo ufukweni. Sasa kilipotua pale ufukweni, au waliokuwa nako walikimbia wakakaacha hapo, kakafia hapo. Sasa kakafia hapo, kulingana na waliokuwa wengi walikuwa ni
Waliuacha mtumbwi.
waliwacha mtumbwi baada ya kuwa umepigwa na dharuba. Basi kulingana na wenyeji wa humu, ule mtumbwi waliuita Kiato, Kiato. Sasa wakawa pale kwenye mwalo huo wakawa naitapo Kiato kifwile, Kiato kifwile, au ni Wahaya pamoja na Wasubi, maana ndio walikuwa wengi.
Kiato kifile maana yake nini?
Kiato kifwile pale ambapo kuna mtumbwi ulioharibika. Pale kwenye mtumbwi ulioharibika, Kiato kifwile. Kwa hiyo hapa kukawa ni Kiato, Kiato. Sasa Kiato hiyo ni Kihaya. Sasa watu wako kuja kutamka, tukatamka Chato.
Chato kuna makabila mangapi ambao ni wenyeji hapa na shughuli zao kubwa za kiuchumi ni zipi?
Kama nilivyosema, wenyeji wa hapo walikuwa ni Wasubi, lakini bahati mbaya wameshakuwa baada ya, maana hii jiografia yake ni nchi ya mara nyingi ni ya jua kali sana. Sasa jua lilipokuwa linawaka sana, Wasubi walirudi kwao Biharamulo, walirudi Biharamulo. Sasa Wasukuma kwa sababu wao wanapenda, ni watu wa kilimo, Wasukuma wakaje humu kwa wingi, na Wakerewe na Wajita na kabila zingine kama Wakara nao wakaja, wao walikuja kama wavuvi, na baada ya kufika humu kama wavuvi, ardhi ilikuwa nzuri, ndio wakakamata ardhi wakawa wakulima na wakaanza kushika viwanja na kukaa. Sasa hivi makabila ambayo yamebaki humu mengi, kwanza ni Msukuma, halafu Mjita na Mkerewe. Au kubwa za kiuchumi ni kilimo na uvuvi. Hizo.
John Magufuli yeye alitokea wapi na familia yake?
John Magufuli alikuwa ni mtoto wakati huo, akiwa na baba yake, maana John kama historia inavyosema ni kama alizaliwa humu, na ninapokumbuka baba yake amehamia humu kwenye miaka ya 59, na ndio mwaka huo ambao John amezaliwa. Kama nilivyosema, wao wametokea Geita, kijiji kimoja kinaitwa Katoma. Katoma, kijiji cha Katoma, tarafa ya Bugando, Geita. Kwa hiyo wao wametokea Geita.
Wanasema wewe na baba wa John, kwa maana ya mzee Joseph Magufuli, mlikuwa marafiki. Tueleze kidogo kuhusiana na mzee huyu ambaye watu wengi hawamfahamu sana.
Josefu, kama nilivyosema, watu wengi tulikuja humo kama wakulima. Wasiomfahamu ni wale wageni. Lakini Joseph pia katika wakulima halisi ambao katika kilimo ndio tulifanya hii Chato ikatambulika, na yeye akiwa mmojawapo katika sehemu za Rubambangwe, akiwa ni mkulima na mfugaji, akiwa mkulima na mfugaji.
Mzee Joseph sasa,
Joseph alikuwa ni kazi tu, ingawa hilo neno yeye hakulijua kwamba kuna mwito wa kusema hapa kazi, lakini yeye alikuwa ni hapa kazi tu. Na hata vijana wake walikuwa wachapakazi, akitoka shuleni ni kwenda kulima ama kuchunga ng'ombe.
mpaka mzee Joseph anafariki, John kwa maana ya John Magufuli alikuwa ameshafikia wadhifa upi serikalini?
John ni wakati huo akiwa ni waziri wa ujenzi.